BMG pamoja daima.
Unajua hata Kagunga spidi haikuwa nzuri, na hapa nako spidi sio nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa DC na mkurugenzi na timu yenu nzima, mwenyekiti wa halmashauri, hebu simamieni, kwa sababu hivi vituo vyote vina muda maalum wa kufanya. Kwa hili ni la kwenu. Na tunapozungumzia thamani ya fedha, value for money, inatakiwa uwekezaji kwanza ufanyike kwa wakati, kwa ubora, lakini utoe huduma zilizolengwa kwa wakati uliolengwa. Kwa huduma zinapochelewa, manake na ile value for money vile vile na potea. Kwa hebu Mheshimiwa DC na timu yako, hebu ingizeni mafundi hapa. Fedha ipo.
Ndio. Bado tuna fedha.
Ingizeni mafundi wafanye. Na kwa sababu mna fedha mmesave, mimi nawashauri jengeni jengo la x-ray, zingine mtajenga hizo, mtaweka hiyo fence na nini, ili utoaji huduma huo umekamilika. Alafu hizo fence tafanya hata mkurugenzi kwenye RBF wapi huko atajenga tu hizo fence. Lakini sisi tuhangaike kuwekeza kwenye utoaji huduma kwa wananchi kwanza. Hilo ndio kubwa zaidi. Ulinzi utawekwa hata kabla ya fence, utawekwa ulinzi na watakagua, walinzi watafanya kazi yao. Lakini kubwa ni spidi. Spidi hairidhishi. Hebu fanyeni kazi, ongezeni timu, kazi ikamilike kwa muda uliopangwa bila visingizio.
Serikali ilitupatia fedha shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga majengo haya katika kituo hiki cha afya Katunguru, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo fedha ziliingia tarehe 29 mwezi wa 6, karibia tunafunga ule mwaka wa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi za ujenzi zilichelewa kidogo kuanza kwa sababu mfumo pia ulikuwa unasumbua, na kazi hii ilianza rasmi tarehe 28 mwezi wa 9. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa hali ya majengo ni kama ulivyotembelea, ulivyoona majengo yetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tu nikusomea hadi sasa gharama za mradi. Hadi sasa mradi wetu umetumia jumla ya shilingi milioni 151,540,350. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika huu mchanganuo kuna gharama ambazo wananchi wamechangia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla tumepata mchango kutoka kwa jamii wa jumla ya shilingi milioni 3,325,000. Katika mchangano huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata msaada kutoka Jeshi la Magereza ambako wao walisaidia kusogeza matofali kutoka pale yalipofyatuliwa kwenda kwenye majengo husika ambako thamani ni kama shilingi 450,000 kwenye mchango wao. Lakini wananchi wamejitolea kwa namna mbalimbali. Wananchi wameshiriki kuchimba mchanga, wametupatia tripu 20 ya mchanga na tumekadiria tripu moja kwa kuchimba ni shilingi 5,000. Pia wamekusanya mawe tripu 35, wamekusanya kokoto tripu 9. Pia wameshiriki kusafisha eneo la kuwekea misingi kwa ajili ya ujenzi wa haya majengo. Kwa hiyo jumla wananchi wa kata ya Katunguru wamechangia shilingi milioni 2,875,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea mradi huu utakamilika mwezi Januari tarehe 30 kama mhandisi alivyokueleza mwanzo, na tunategemea mradi huu ukikamilika basi utatoa huduma kwa wakazi 25,000 wa kata ya Katunguru, na pia tunategemea wa kata ya jirani, kata ya Kasenyi, ambao wana jumla ya wakazi 19,227. Kwa hiyo jumla ya wakazi hawa tunategemea watanufaika na mradi huu.
BMG pamoja daima.